Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tunaelezana jinsi ya kuweza kufungua akaunti yako ya AAS token kwa ajili ya kuweza kununua tokeni, kwa ajili ya kuweza kununua tokeni. Kwa hiyo ukibofya link ambayo iko chini ya hiyo video description itakuleta sehemu hii. Kwa ikisha kuleta sehemu hii, kumbuka hii ni website ya AAS token, ambako hapa sasa utatakiwa uweke jina lako kamili, alafu hapa email yako, ambayo email yako hakikisha unaingiza kwa usahihi, usikosee hata kidogo, ile ambayo ipo kwenye Gmail. Na unapokuwa unafanya hivi, fanya taratibu, wala usikuwe na papara, jaza taratibu. Hapa namba ya simu, utaandika namba yako ya simu kwa kuanza kama hapo nilivyo kuonyesha, utaweka +255 na kuingiza namba ya simu. Alafu baada ya hapo utakuja kuingiza password, utakuja kuirudia password yako, hakikisha password ulioingiza juu na ya chini zinafanana. Baada ya hapo utakuja kukliki create an account. Baada ya hapo utakuja kubofya hilo neno create an account. Sasa wakati unaingiza namba ya simu hapo, unaweza ukapata changamoto labda ya kuona kwamba plus haitokei. Kwa mfano labda ukija ukibonyeza kwenye iko kiboksi, umeona wao watakuwa wanakuleta hapa sehemu yako ya kuandika namba ya simu itakuwa inatokea hivi. Sasa ili kuweza kupata plus, ili kuweza kuipata plus, unachotakiwa kufanya wewe kuiandika namba ya simu yako pembeni. Utatoka kwenye uwanja huu, utakuja labda kama sehemu hapa labda ya kwenye WhatsApp, sehemu ya kuandikia message kwa mfano kama hapo, umeona mimi nilishaandika. Kwa hiyo unaweza na kuonyesha jinsi ya kufanya. Utabofya hizi neno namba, utabofya hizi namba, utabofya namba hizo kwa ajili ya kuweza kupata namba. Baada hapo nimeshabofya namba, kwa hiyo anakuja sasa naandika hapa hizo namba hizo. Na hapa nabonyeza hizi namba, nataka hapo, umeona zimekuja herufi, mimi nataka namba, nabonyeza kwenye namba hizi. Kwa hiyo naichukua plus, naandika namba yangu ya simu kwa kuanza na plus. Kwa hiyo nitaandika 2 5, labda 2 5 5, umeona, labda 7 1 3, umeona kama 12, umeona 24 au 78. Hiyo tayari namba yangu ya simu, umeona. Kwa hiyo unapokuwa unaandika namna hiyo, utaandika hapo, alafu wewe utakuja utaibonyeza hii. Ukishaibonyeza itakuletea kile hivi vidude. Kwa hiyo maana hiki cha huku utakigusa, alafu utakisogeza hapa namna hii. Ukishakisogeza utakuja utakopi. Ukisha copy utatoka hapa sasa kwenye hiyo sehemu utaikopi. Ukisha copy utakuja sasa utaipaste hapo namba yako ya simu hapa. Utabofya kupaste, utakuja kupaste ile namba yako ya simu, utakandamiza kwenye iko kibox, itatokea alama, utabofya, utabonyeza hapo, watakwambia paste, utalibonyeza neno paste, tayari utakuwa umekopi namba yako ya simu na kuiweka hapo. Baada ya hapo, kabla ya kusubmit, kabla ya kucreate account, utarudia kuhakikisha data zako ulizoingiza ndo zile zile. Kama ndo zile zile, basi utakuja kubofya, yani ziko sahihi, unahakikisha, utakuja kubofya create an account. Kwa hiyo ukisha kuja kubofya create an account, watakupeleka kwenye peji nyingine, watakwambia ingiza one time password ambayo ni pale utatumiwa, utaambiwa OTP imetumwa kwenda kwenye email yako. Kwa hiyo itabidi uende kwenye email yako kwa ajili ya kuipata OTP code, zinakuwa ni namba. Kwa hiyo utaenda kuzikopi zile, utaingiza hapo. Baada ya hapo utabonyeza neno continue. Kwa ukishabofya continue itakupeleka, itakwambia ingiza password, ingiza email yako na password kuweza kulogin, basi utaweza kulogin. Sasa hapa nitaonyesha jinsi ya kulogin, na hizi utazipata kwa kubonyeza hiyo link ambayo iko chini ya hiyo video description. Ukibofya hiyo linki basi itakuleta utaweza Pata kuingia katika sehemu hii ambayo ukishaingia sehemu hiyo basi utaweza kufanya hizo registration, utaweza kujiregister, utaweza kujisajili akaunti yako. Kumbuka hii ni AAS website kwa ajili ya kununua token ambayo presale yake inaanza kesho Jumatatu. Kwa hiyo leo una uwezo wa kufungua akaunti ukawa tayari umeshaandaa USDT zako kwenye wallet yako nyingine. Kwa hiyo kesho utaangalia jinsi gani ya kuweza kununua. Sasa kuna maelezo yatakuja humu ndani. Kwa mfano kama hapa mimi nikilog out na pause ili niweze. Ehe, hapa mimi sasa nimeshaweza kulogin kwenye akaunti yangu kama unavyoona. Hapa sasa nipo sehemu ya kununua token. Kwa mfano ukibofya huku utakuja kuona hapa, ukibofya hapo kwenye hivi mshale vitakuleta sehemu hii. Sasa hapa wewe uruhusiwi kununua kwa sababu kununua mpaka kesho. Kwa hiyo wewe utakuja sehemu hii ambayo utabofya hapo hivyo vimshale, itakuleta hapa kwenye dashboard yako. Hapa ndo utaona dashboard itafunguka. Umeona inafunguka sehemu hii ndio dashboard ambayo unaweza kuona. Kwa hiyo hapa kama sasa hivi unaona inasoma countdown timer to buy token, maana yake amebaki masaa 7 dakika 15, dakika 17 na sekunde 3. Na pia hapa ndani kuna video inaonyesha jinsi ya kununua hizo coin. Umeona hapa nimesha login kwenye akaunti yangu, umeona. Kwa maana yake sasa kesho haya masaa yakishaisha, basi utakuja sehemu hii hapa, maana yake Jumatatu ndo tunaanza kununua. Kwa hiyo utakuja sehemu hii hapa ya hapo kwenye hivyo vidude, utakuja hapo utabofya, yani namaanisha hapa hapo utabofya. Ukishabofya hapo utakuja buy token. Kwa hiyo hapa kwenye kubuy token utaona maelekezo unapewa hapo jinsi ya kununua token. Bei ya kununulia presale phase 1 umeona ni hiyo hapo ambayo ni 0.1 0.15. Minimum buy unatakiwa uwe angalau na dola 20, maximum ya kubuy token ni hizo hapo dola 250,000, dola 250,000. Kwa hiyo hapo utaingiza kiasi cha dola, alafu watakuonyesha hapa kwa chini kiasi cha coin ambazo utazipata, na hapa chini utachagua njia ya malipo. Umeona, utachagua payment method, utatumia njia gani kuweza kulipa. Umeona njia ziko mbili tu, kuna kwa kutumia USDT na pia kwa kutumia AAS wallet, kwa kutumia USDT na kwa kutumia AAS wallet. AAS wallet manake kwa wale ambao ni investors ambao wamewekeza kwenye AAS platform wanaweza kutumia faida walizokuwa nazo kwenye AAS dashboard zao kuweza kununua coin. Umeona, kuweza kununua coin. Kwa wale ambao hawajawekeza, sio investors, manake wao wanaweza kununua kwa kutumia USDT kutoka kwenye exchange zao walizokuwa nao. Kwa hiyo wataingiza hapo, kama wewe sio AAS investors bali unataka kununua, utakuja kuchagua USDT. Na wewe kama ni AAS, hata kama sio AAS investors au ni AAS investors unataka kununua aidha kwa kutumia AAS wallet au hautaki kutumia wallet yako, labda AAS account yako, trading account yako, labda unataka kutumia labda exchange, labda una USDT kwenye labda Binance au KuCoin au kwenye Trust Wallet yako unataka kununua, basi unaweza pia ukatumia ukachagua hii USDT, au kama unazo USDT kwenye dashboard yako pale unataka kununua AAS token, basi unaweza ukaja ukachagua hapo, basi watakupa maelekezo jinsi ya kuweza kunini. Kwa hiyo ukishachagua payment method hapo utaandika kiasi cha coin ambacho unataka kununua. Kwa mfano labda ukiwa na dola ukiweka dola labda dola 20 manake utapata AAS token hizo hapo. Ukitaka labda una dola 50 utapata AAS token hizo hapo. Ukiwa na dola labda 100 utapata AAS token hizo hapo. Labda unataka kununua za 2,000 utapata AAS token hizo hapo. Kwa hiyo manake ukiingiza kile kiasi cha chini cha kununulia token ni dola 20. Kwa hiyo manake kwenye akaunti yako au kwenye exchange yako uwe na zaidi ya dola 20. Uwe na zaidi ya dola 20. Kumbuka kuna masuala ya gas fee, kuna masuala ya network fee na nini. Kwa hiyo uwe na zaidi ya dola 20. Umeona, kwa kiasi ambacho wewe utakachotaka Kununua mwenyewe. Kwa hiyo hapo utachagua payment method ambayo utaitumia kama USDT au AAS wallet, basi utaingiza hapo. Ukienda kwenye AAS wallet, manake watakupeleka kwenye AAS wallet kule, itabidi uingize email yako na password uweze kulogin kwenye AAS wallet yako ili uweze kuweza kununua. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweza kununua AAS token. Sasa kama unataka kujisajili na hii website kwa ajili ya kununua AAS token, basi link iko chini ya hiyo video description. Link iko chini ya hiyo video description, basi utabofya hiyo linki. Ukishabofya utaweza kusajili akaunti yako kama vile nilivyoelekeza. Ukishasajili basi utaweza kuingia humu na kuweza kuangalia, na hii ndio website yao. Kuna vitu mbalimbali unaweza ukajifunza humu. Umeona, unaweza ukaangalia. Ukirudi home hapa, basi unaweza ukaja ukapata maelezo zaidi kuhusiana na AAS token inafanya kazi gani na nini, maswali mbalimbali, maswali na majibu yake, AAS token ni nini. Kwa hiyo vitu vingi viko hapa, una uwezo wa kujifunza na kuona hii AAS token ina kazi gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama wewe ni mgeni bado hujasubscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe kwenye hii channel, una like na kucomment. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo kila kitu kipo humu, ukitaka kujifunza jinsi ya kununua pia video iko humu humu, unaweza ukaangalia video hapo kabla ya kununua alafu ukanunua. Asanteni sana.